Nyumbani kwako, lakini mimi nitajua pa kwenda na siwezi kurudi kwa yule mwanaume.
Wewe panganya mabegi yako uondoke mbilini kwako. Kama utaenda kwa mume wako.
Mimi siondoki kwa yule mwanaume, nitajua mwenyewe pa kwenda.
Johnny! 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 Mbovu gani unafanya huu? Toa kamba bwana. Johnny, acha utoto basi. John, naomba unisikilize rafiki yangu. Toa kamba hiyo kwanza. Toa kamba tuongee. John, nini shida? Mpaka nafikia tu unachukua maamuzi haya.
Niache nife, maana sina mtu anayenithamini mimi.
Shida ni nini John?
Mke niliyomuoa kwa pesa zangu nimemsikia kwa masikio yangu mawili kuwa anipendi na mtu mwingine.
John, Mungu hampi mtu mtihani wa kushindwa. Ani majaribu yatapita. Tuliza pressure, tuende kwanza nyumbani.
Yule mwanamke anipendi mimi, kisa ugonjwa wangu mimi, kisa kifafa, kisa kifafa kaka. Ugonjwa wangu ndo unanihukumu. Mungu sikaamua kunihukumu. Niache tu niende.
Wangu. Dai.
Be.
Njoo mara moja.
Karibu mume wangu.
Asante.
Karibuni.
Asante.
Karibuni.
Asante.
Vipi? Ha? Vipi mume wangu?
Twende kwanza tukakae pale. Tutazungumzia pale. Kaa hapa, kaa hapa.
Kaa hapo. Karibu kae.
Oh. Hali nilomkuta John, huwezi kuamini kabisa. Ninachokuambia sidhani kama utaamini. John nimemkuta kwenye kitanzi anataka kujinyonga.
Kwa nini umetaka kujinyonga shemeji?
Shemeji yangu, ni mambo ya kidunia tu haya.
Na sijui tatizo ni nini. Ndio nimemleta hapa. John,
Naam.
wewe ni ndugu yangu. Sisi ni ndugu zako. Emfunguka basi tujue nini namna ya kukusaidia. Usiposema tutakusaidiaje?
Tulienda kufua mimi na mke wangu mtoni. Ugonjwa wangu
Mchanga ndo hawa, yaani michanga. Michanga unajua yaani watoto wachanga wametokana na michanga.
Hebu fua huko, umezidi story sana.
Nakwambia mama mtu.
Fua ni nguo hiyo hiyo moja. Haki ya Mungu.
Yaani nataka itakati. Wewe unafua nguo itakati. Shia. Mimi angalia zako inatoka kama da cleaner sijui Aisha cleaner inatoka. Wewe sasa usinimwagie za mwili nasikia baridi hapa.
Ah, michanga, michanga.
Michanga sasa ndio watoto wachanga.
Basi chukua nguo nyingine tufue haraka haraka tumalize. Nini lakini?
Kiuno hapa akipo.
Au unataka tu tupigishane mikelele huku kisimani?
Kiuno hakipo mama mtu. Yaani kama unafua hiyo nguo nimeifua imetakata da cleaner kabisa, Aisha cleaner hii.
Na, shika na hii. Maana upo kama mtoto mdogo, angali wewe ni mtu mzima.
Kama sasa hii imetakata.
Niachie tu nifue mwenyewe maana nishazoea kunyukua mwenyewe. Hata huko kisimani nikupata nini? Basi nenda nyumbani tu.
Vipi, uko sawa?
Mke wangu.
Mke wako utamuona, usijali. Pole.
Asante.
Pole. Unaenda kuwa mbali wakati tunakupenda tupo karibu.
Asante kwa msaada wako. Kwa hapo uliponifikisha inatosha. Naweza nikafika mwenyewe nyumbani.
Sawa. Pole.
Asante.
Mke wangu alikuwa amekimbia nyumbani. Wakati narudi nyumbani nasikia anaongea kwenye simu.
Safi, vipi?
Safi. Naona umenipigia leo maajabu, tangu uolewe ndio leo unanipigia simu.
Kukumbuka mpenzi wangu, kuna kitu nataka nikuambia ambacho yani siku ya leo nina furaha furaha furaha, yani nina amani moyoni mwangu. Yule mwanaume sikadumbukia kwenye kisima na hapo alipo ameshafariki. Kwa hiyo hapa ninapoongea na wewe nipo njiani nakuja kwako tuanze maisha yetu upya yenye amani na furaha. Baby ushaanza tena jamani. Na wakati mimi nina furaha unataka utoe furaha yangu tena.
Sijui ni mpenzi wake anamwambia kuwa mimi nimekufa na anahitaji kurudi kwake. Sasa mimi hapo nina umuhimu gani katika hii dunia?
John, pole sana. Haya ni maisha tu. Kuna mwanzo, kati na mwisho. Hupaswi kukata tamaa. Mke wangu unasemaje?
Kwa hili shemeji, kuwa na subira. Kuwa na subira, kama riziki yako ipo. Ipo tu. Sawa shemeji.
Basi mpaka kufikia hapo mimi Najiona sina thamani kabisa. Bora nife tu.
Pole shemeji yangu. Shemeji, kila mtu ana riziki yake. Hivi shemeji yangu, haukuwahi kufanya uchunguzi kijijini kwetu hadi umeenda kuoa kijiji cha mbali huko?
Mimi nampenda Joni dada Tamua. Najua wanaume wapo wengi sana kwenye kijiji hiki. Joni ndo furaha yangu mimi.
Sasa wewe
Joni ndo dunia yangu mimi. Joni ndo kila kitu kwangu. Kwa nini akawa huku? Kwa nini akawa mashariki magharibi? Mimi nipo kila siku hapa nakaa namsubiria yeye dada. Ni nini? Nini hiki? Dunia kijiji chote hiki. Kwa nini mimi asinipende mimi? Kwa nini asinipende mimi?
Basi,
Katika hiki kijiji kila mtu anafahamu maradhi yangu. Kwa hiyo niliona hakuna mtu yote ambaye angeweza kunikubalia mimi. Na ndio maana nikaamua nivuke ng'ambo.
Maana yani ungepata mwanamke katika kijiji chetu hapo, yani ingekuwa vizuri, kwa sababu yeye hanayajua vizuri maradhi yako, na hapo yani mngeishi vizuri, maana angejua nanili maradhi yako, na yeye angekupenda kwa maradhi yako na kwa we mwenyewe, kwa sababu tumekaa naye kijijini kwetu kwa muda mrefu. Kila huyo mwanamke mi naona yupo. Fanya uchunguzi katika kijiji chetu, huyo mwanamke yupo shemeji. Sawa, fanya utafiti vizuri tu shemeji yangu. Pole
Na nini nimemkosea nini Mungu jamani?
pole. Basi nyamaza mdogo wangu, wanaume wako wengi, sio Joni tu. Sawa mdogo wangu, wanaume wako wengi. Joni hajakupenda wewe, yupo halompenda Joni. Kama
Lakini dadi, kama kasoro, mimi si mwanamke, sina shepu, sina sura.
basi basi, pole pole mdogo wangu, acha kulia. Joni angekuwa anakupenda. Basi mdogo wangu nyamaza, nisikilize basi. Pole. Kwani Joni kashai kukutaka wewe?
Hapana, mimi ndo nampenda.
Wow.
Navi.
Shwari.
Uko poa lakini.
Mimi.
Umechoka mwenyewe.
Ah, sijachoka.
Umechoka.
Amna, nilipokuwa tu nimepata nguvu.
Umeonyesha unaonekanika kabisa kama umechoka.
Amna, yaani wakati nakuja kuja hapo. Ai, vichochoro ndio manusu nipotee.
Kwani hujavizoea tu?
Sasa unajua kwetu kule simple. Nanyoosha tu njia unashuka tu.
Acha hapo. Ah, kweli.
Niambie. Mambo ni aje?
Namshukuru Mungu tumeshinda vizuri.
Kweli? Jamani, acha eh. Nilikuwa nafikiria sana leo.
Unafikiria?
Unajua huku kwenu. Kwa nini tusihamie kule kwetu?
Kweli. Sawa, mimi sina neno, nakusikiliza tu wewe.
Kweli? Au unajua nini? Wanasema hata kama chumba kimoja, hata kama kikiwa cha udongo, lakini pakiwa kwako unakuwa na amani.
Kuna amani kabisa.
Ndio vizuri.
Ndio.
Na unaitwa mama mwenye nyumba, hata kama cha udongo.
Ndio.
Vizuri sana. Na nilikuwa nafikiria
Nafikiri. Ndio niambie unafikiria kitu gani?
vipi kuhusu kwenda nani kupeleka barua.
Kweli? Natamani hata hivi sasa hivi niko tayari.
Kweli? Sasa sikiliza. Mimi nishamtafuta hapa mshenga.
Yaani umefanya vitu vyako kimya kimya, nataka kunishirikisha, ndio unanishirikisha sasa hivi.
Nimemtafuta mshenga anaitwa Mzee Kambanga.
Mzee Kambanga kama namfahamu lakini
Yule ndio atakuwa mshenga. Na nishaongea naye na leo hii tunapokuambia saizi anaandika barua.
ushaongea naye?
Nimefurahi.
Kwa hiyo itakuja kweli.
Nimefurahi sana.
Barua itakuja, lakini pia nataka barua ikijibiwa tu namaliza mahali. Alafu nakuja nyumbani.
Hata na hivyo mwenyewe nimechoka sana kukaa upweke hivyo. Yaani wewe upo huku, mimi nipo huku. Nimeshachoka. Umeanza vizuri sana.
Ni muda mdogo tu tayari.
Ni muda mdogo. Muda mdogo na unaweweka huko.
Wacha.
Hata sio ni muda mdogo.
Kweli.
Ndio. Aya, Mungu atende wepesi wake.
Itakuwa.
Yaani katika siku ambayo umenifurahisha leo. Unajua kuusafisha moyo wangu kwa kweli. Kwa maneno ulionipa.
Hapana. Hii ni haki yako. Unajua watu wawili wakishapendana, wakishapanga wenyewe wakaelewana, kuishi wawili ni jukumu lao. Yaani kwenda kuishi pamoja ni jukumu lao.
Ni kweli najua, lakini wengine wanakuwa hawana mawazo hayo kama wewe unapokuwa nayo.
Hamna.
Wengine utasikia mapenzi upofu kabisa. Unapopenda upendwi, unapopenda pia upajui. Nilimpenda sana John, tena nilimpenda mno, yaani nilimweka moyoni. Lakini kwa sasa John alikuwa kama ni njozi nzuri katika maisha yangu. Nilikuwa sitamani niamke katika njozi hiyo, lakini nimepata tulizo la moyo wangu. Shamsahau John. Wache hawa wanaomuona ni mzuri kwa sasa waendelee kubaki naye, sio kwangu tena toa. Lakini sikutarajia nikimtoa John nitakuja kumpata mwingine anayenipenda kiasi hiki na mimi ninayempenda kiasi hiki. Asante Mungu. Asante kwa kunipa furaha nyingine. Nimemsahau John. Niliona nampenda. Moyo wangu pia unaniambia hivyo nampenda. Amekava nafasi ya John. Jamani. Mungu anipe nini mimi? Ameshanipatia, sitaki tena nipe kingine. Ni hicho hicho tu. Basi kinatosha. Karibu ingia. Karibu. Wow. Karibu ingia, ingia zako chini.
Oh, asante. Wow. Wow.
Kana.
Asante.
Karibu ingia mpenzi.
Oh, asante.
Karibu ya kukaa.
Wewe tena jamani, hata masofa hakuna, tukalisha kwenye viti kama hivi kweli sisi.
Wewe ndugu yangu wewe, ndio bado tunajipanga shoga yangu.
Usijali utapata.
Maisha magumu wewe.
Maisha magumu kitanda kikubwa kama hichi shoga yangu kweli.
Toka mwaka 47 hicho kitanda kati sikuumize kichwa. Kime niambie.
9. Kwanza samahani dadangu.
Bila samani mpenzi.
Kuna jambo langu.
Lipi hilo?
Yaani najua hapa kwako utanisaidia. Dadangu Chozi. Joni.
Amekufa?
Naleta maneno gani tena kufa nayo bwana?
Jua John anaanguka. Labda huenda ameangukia kwenye maji, labda amefanyaje? Ndio hicho ninachotaka kujua, ndio maana nimeuliza amekufa au amefanyaje?
Sasa hivyo hivyo na ugonjwa wake dada.
Kafanyaje?
Mimi kwa Joni nimekufa nimeoza.
Wow. Mungu wangu, yaani kicheko changu hata kisikuchanganye. Nimefurahi kusikia hivyo.
Na ndio maana nimeomba samahani kwanza. Maana nataka unisaidie. Ni namna gani sasa nikampata Joni?
Mpango tu wa kumpata tu. Sasa sikia nikwambie, swala la kumpata unaweza kumpata. Sawa? Ila sasa mtu mmoja tu anaweza kukusaidia.
Yaani nimetumia mbinu zangu zote, maziwa yangu haya. Nimemuonyesha Joni, nimejaribu hata kuvaa vinguo vifupi labda hata nitamvuta, lakini wapi. Lakini ndio maana leo nimekuja hapa dada yangu.
Kuna mtu huyu ambaye nakuelekeza, nahisi yeye atakurekebishia kila kitu. Sio mwingine, ni mume wake na dada Dai.
Kweli.
Mume wake na Dai ukimwambia haya mambo, chap, utakuja kunirudishia mrejesho hapa. Ila sasa ukionana naye hakikisha Dai mwenyewe hasiwepo.
Kwa sielewi kabisa kinachoendelea.
Asijue kabisa. Ndio yaani mambo yako atenda moto. Muonana naye mwambie kaka, samahani nina shida, unamwelekeza shida yako tena chap.
Kwa hiyo nitampata.
Tena chekelea kabisa. Kwa sababu kwa yule mtu, yaani kwa yule mtu nayekwambia, yule anaga shida. Peace yule kaka.
Kwanza nicheke.
Wewe ukimwona njiani, ukimwona wapi, msimamishe. Hata kama ukimwona nyumbani kwake, kikubwa Dai tu asijue.
Sijui.
Tena faster tu utakuja kuniambia hapa, niko hapa nimekaa kwenye kitanda.
Kwa sababu dadangu ndio umesema na una uhakika kabisa mimi nikienda kuonana na mume wa dadai shida yangu itaishi.
Kabisa, kabisa, ondoa shaka. Yaani kabisa. Sijawahi kukuambia kitu ambacho kenyewe nikakufelisha. Ila ndio nakwambia hivyo.
Okay.
Niamini.
Nashukuru kwanza.
Bila shaka.
Mimi nitalifanyia kazi yani mapema sana kwa sababu namhitaji sana John.
Sijali. Sawa, mapenzi ya moto moto hayo.
Mapenzi tena shoga yangu, mapenzi yanatuendesha.
Hamna kitu, moyo unampenda shoga yangu wewe unaona naye.
Mimi nampenda kweli. Wewe mwenyewe si unamwona kaka fulani HB.
Sawa, unaona naye.
Oh, si unamfahamu?
Wewe unaona naye mwelekeze, hata kufundisha yule kaka. Ni hivyo, tumia kwangu ni hayo.
Basi nitakuja kukupa mrejesho.
Sawa, haina shida.
Ndio maana nakukubali.